Kura, uende upige kura kwa kuzingatia sauti ya wananchi. Wananchi wanasemaje? Wanasema nani ni nani, nani angekuja ingekuwaje? Hiyo ndio jukumu kubwa kuliko yote. Sasa wanapiga bei ya CCM ili wakaongoze. Sasa CCM hatuko sokoni. Nani ameambia CCM tumetangaza tenda ya kuuzwa? Sisi tuna jukumu la kuongoza. Nataka kuongoza watu waongozwe na watu ambao wanawakubali watu wenyewe, au sio? Na huyu anayewanunua, mna hakika kweli ataenda kuwatumikia wananchi? Mna hakika kiasi gani? Maana ni kama mtu anauza ng'ombe, alafu mnunuzi akienda aseme mbona hajarudi tena kunishukuru? Akushukuru, umeuza mwenyewe ng'ombe. Kwa hiyo nawaambia, watakaochukua fomu za udiwani, watakaochukua fomu za ubunge, tumeweka utaratibu wa kuwachuja kupitia vikao. Lakini na vikao navyo vichuje kwa kuzingatia maoni ya nani? Ya wananchi. Ili kazi ya uchaguzi iwe rahisi. Si wananchi ndio wanapiga kura? Mbunge hachaguliwi na CCM, sisi tunapendekeza kwa wananchi. Diwani hachaguliwi na CCM, CCM inapendekeza ili aenda ashindane na wavyama. Sasa utuletee mtu wananchi, huyu wamemtoa wapi? Wamemtoa wapi? Si hapa hapa Ukerewe. Lakini sasa inawezekana amepatikana kwa njia ambazo ni haramu. Amelipalipa watu. Sasa watu wamempigia sio kwa sababu anafaa sana, ila wamempigia kwa sababu amewapa hela za mboga za siku hiyo hiyo. Kwa hiyo mimi nawaambia wanachama wa CCM ambao mnawawakilisha katika kupiga kura ya maoni, pigeni kura ya maoni, zingatieni maoni ya watu. Kupiga kura kwa kuzingatia maoni ya nani? Ya wananchi. Mkifanya hivyo, chama chetu kitashinda kwa kishindo, na tukifanya makosa tutapoteza baadhi ya majimbo, sio yote. Yote hapana. Tunaweza kufanya makosa hapa na pale, lakini hatuwezi kufanya makosa makubwa hivyo, haiwezekani. Kwa hiyo nataka niwahakikishie chama chetu.